Ebana, mambo vipi? Basi kumbuka kabisa kwamba kupitia wimbo wa Side Nigga, yani kipande au kionjo ambacho Harmonize alikiachia ambacho kina wimbo unaofahamika kama Side Nigga, kilikuwa ni kipande ambacho kinamuhusisha yeye Harmonize kuingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye anafahamika kama Hamisa Mobetto. Na kipande hicho cha wimbo wa Side Nigga Harmonize aliweza kukiposti kwa malengo mahususi ya kwamba anataka kumuonyesha Hamisa Mobetto kwamba lile lengo lake la kuendelea kumuhitaji kimahusiano bado analo. Lakini Hamisa Mobetto aliweza kureply kupitia ukurasa wa Instagram baada ya mashabiki kuwa wanamuuliza sana kuwa je, ameona hicho kipande cha wimbo wa Side Nigga cha Harmonize na je, anajua kwamba ni kipande kinachohusiana na maisha yake. Basi Hamisa Mobetto alijibu kwamba anaona kipande hicho lakini hajajua kama kinamhusu yeye moja kwa moja. Basi kupitia ukurasa wa Instagram Harmonize leo ameweza kutuonyesha dhahiri kwamba lile lengo lake la kuwa na Hamisa Mobetto basi limeweza kutimia, na Hamisa Mobetto sasa amekubali Harmonize kuwa side nigga wake. Kwa maana hiyo kwamba kwa sasa penzi jipya la Harmonize na Mobetto limeingia mjini, na hayo ndiyo mambo ambayo pengine Harmonize alikuwa anayatarajia kwa kipindi kirefu sana. Kumbuka Hamisa Mobetto alikuwa na mpenzi wake mwingine ambaye anaitwaga shemeji wa taifa, na alivyokuwepo hapa Harmonize aliwahi kutoa maneno ambayo yalileta utata kwamba mtu ninayempenda zaidi yuko na mtu mwingine, lakini amini kwamba kuna siku nikipata nafasi basi nitamuonyesha kila kitu nilicho nacho. Na nafasi hiyo sasa Harmonize ameweza kuipata na yuko kimahusiano na Hamisa Mobetto. Basi tutarajie makubwa kama ilivyo kawaida yake Harmonize kuwafanyia surprise wapenzi wake. Je, na Hamisa Mobetto atafanyiwa? Na mengine mengi ambayo utayapata kupitia Harmonize News. Kwa sasa sina la ziada. Bye bye for now.